Asante sana Baba Kivita na historia ya dunia na wale wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ndani ya Baba Kivita, ukuu wa Mwafrika, Ijue Afrika, IBM Channel na MBM Channel. Basi lengo kubwa kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo. Bakhmut ndo hiyo imekwisha kwenda na maji. Bakhmut ndo hiyo tayari imekwisha simama vizuri. Dunia wanasema imefurahi. Wafuasi wote wa Vladimir Putin pia wamefurahi sana, na wengine wengi ambao basi wamekuwa wakitakia Urusi mema pia wamefurahi. Lakini pia upande wa pili ni wazi kwamba Marekani na umoja wa manyang'au, unazungumzia umoja wa Ulaya, wao hawajafurahi, na pia vile vile wafuasi hao pia hawajafurahi hata kidogo kuona Bakhmut imechukuliwa, ama pengine basi hawaamini kile ambacho wanachokiona, ama hawaamini kile ambacho kimeshatokea hapo kabla. Na itakumbukwa Bakhmut, Operation Bakhmut imechukua siku 292 ama imechukua mwaka mzima tangu operation hiyo ianze, lakini wengi na wao wameingia gharama kubwa zaidi bila kupumzika kwa siku 292, hawajapumzika hata kidogo, lakini Bakhmut ndo kama hivyo tayari imekwisha kwenda. Sasa Myahudi wa michongo Volodymyr Zelensky, kiongozi ambaye aliingia madarakani, wanasema watu waliingia madarakani mwaka 2019 mwezi wa 5 tarehe 20, na pia vile vile wanasema wazi ya kwamba Mariupol ilichukuliwa pia na vikosi vya Chechnya tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2022, lakini pia vile vile Bahamuti katika historia imechukuliwa pia tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2023. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni kitu ambacho unaweza ukahisi kama vile kimepangwa, lakini hakijapangwa. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu ama ni mipango ya mwenye vyote ama mwenye heri. Sasa Zelensky amekuwa akijaribu mara kadha wa kadha, kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia kwamba never underestimate your enemy, na tuliwaambia mwanzo kabisa, mimi na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na wengine wote wakina Santiago na wote basi wakina Honest kutoka upande wa Dar es Salaam, ya kwamba Marekani siku zote anaposhindwa vita mara nyingi huwa basi amekimbilia kuunda makundi ya kigaidi. Tumeona makundi ya kigaidi ulimwenguni kote ambayo kwa asilimia kubwa yanafadhiliwa na Marekani, kwa asilimia kubwa wanauziwa silaha na Marekani, kwa asilimia kubwa yapo kwa sababu Marekani ametaka makundi hayo yaendelee kuwepo. Tunazungumzia kundi la Hamas, tunazungumzia Janjaweed huko Sudani, tunazungumzia Al-Shabaab huko Somalia, tunazungumzia Seleka huko Afrika ya Kati, tunazungumzia Anti Balaka Afrika ya Kati, tunazungumzia makundi huko Mozambiki, tunazungumzia makundi ya waasi Burkina Faso, Mali, tunazungumzia makundi ya waasi maeneo tofauti tofauti duniani ambayo Marekani ameamua yawepo kwa sababu vita vya wenyewe kwa wenyewe ama uwepo wa makundi hayo pia umesaidia pakubwa kwa Marekani kujinufaisha ama kunufaika kutokana na uuzaji wake yeye wa silaha duniani. Sasa Zelensky hajaacha kutushangaza alivyokuwa nchini Japani katika kikao cha G7, mataifa yenye nguvu duniani. Sijajua ni nguvu gani, mataifa yenye yaliyoendelea zaidi kiviwanda duniani. Basi Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo kama tunavyomwita, alisema wazi ya kwamba Bakhmut bado haijachukuliwa. Na baadhi pia ya wafuasi kadha wa kadha, baadhi pia wachambuzi kadha wa kadha kutoka maeneo kadha wa kadhalika, ambao bado wana vichwa vya mende, ambao bado wana vichwa vya mende, wana vichwa kama Volodymyr Zelensky, hawaamini ya kwamba Bakhmut imeshakwenda na maji ama Bakhmut imechukuliwa. Hawaamini taarifa ambazo zimetolewa na mzee wetu Prigozhin, hawaamini taarifa ambazo zimetolewa na Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, kiboko ya manyang'au, kiongozi mwenye misimamo anayenyosha dunia. Hawaamini taarifa ambazo pia zimeripotiwa na vyombo vyao wenyewe, vyombo vya magharibi, kwa maana kwamba BBC, Al Jazeera, CNN, ABC na vyombo vingine kadha wa kadhalika. Wameendelea kuwa na kichwa kigumu ya kwamba Bakhmut bado iko chini ya vikosi vya Volodymyr Zelensky. Lakini baadhi ya wataalamu na wachuuzi wa mambo, wachambuzi, waduvi na wajuzi wanasema wazi ya kwamba muda ndio mwalimu wa kweli. Na kama waamini basi je, wajiulize ndani ya siku hizi mbili tatu wamesikia jambo gani lolote kutoka Bakhmut? Wamesikia mashambulizi yoyote ambayo yamefanywa na Zelensky ndani ya Bakhmut? Jibu basi ni hapana. Sasa Zelensky ameunda magaidi wa kutosha, na pia vile vile ameandaa vijana zaidi ya 10,000 ambao wanafundishwa namna ya kutumia drones. Zelensky njia pekee ambayo sasa hivi baada ya kupewa misaada ya kutosha, baada ya kupewa vifaa vya kutosha, risasi za kutosha na ndege pia anapewa, na vitu vingine, kila aina ya silaha ambazo unazozihitaji, basi Zelensky ameunda magaidi. Zelensky ameunda magaidi kwa msaada wa Marekani, kwa msaada ya Umoja wa Manyang'au ili kumwadhibu Urusi. Hatujui kama itawezekana ama la. Sasa wanasema never underestimate your enemy. Usije hata siku moja ukamdharau adui yako ya kwamba hana nguvu. Ni makosa makubwa sana katika uwanja wa kivita. Never underestimate your enemy. Usije ukampuza adui yako ukajua labda unamuweza au umemuweza au hawezi kukufanya chochote kile. Ni kitu ambacho hakipo katika maisha haya ya kuungaunga, maisha ya michongo michongo. Sasa masaa zaidi ya 36 wapiganaji wa kujitolea raia wa Ukraine. Taarifa hizi hazijatangazwa sana, lakini fahamuni tu kwamba jimbo la Belgorod ndio moja ya jimbo ambalo limekuwa likichezea sana kichapo kutoka upande wa Ukraine. Jimbo la Belgorod ndio jimbo ambalo limekuwa likichezea sana kichapo cha mbwa, ndio jimbo ambalo Zelensky amekuwa akijipigia sana tangu vita vianze. Sasa masaa 36 yaliyopita, wapiganaji wa kujitolea raia wa Ukraine wamevamia mkoa mmoja wapo na kushikilia vijiji vinne kwa masaa 36 tu. Taarifa ambazo zimetoka upande wa Kiev. Putin na baadhi ya viongozi wake wamepeleka mahelikopta na mizinga chapu. Vladimir Putin amesogeza wanajeshi zaidi ya 150,000 na magari ya kivita 250 na vifaru na ndege kadha wa kadha kwa ajili ya kwenda kuvikomboa vijiji vinne ambavyo vilikuwa tayari vimeshikiliwa na baadhi ya magaidi magaidi kutoka upande wa Ukraine. Sasa taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba vijiji hivyo vya Urusi vilikuwa vimetekwa kwa masaa 36 katika jimbo la Belgorod, jimbo ambalo Zelensky amekuwa akijipigia kila kukicha, amekuwa akijipigia kama vile ni jimbo lake. Sasa Urusi amekwisha peleka vifaru na baadhi ya makamanda kadha wa kadha pamoja na Wachechnya wameshapelekwa maeneo hayo katika kijiji, katika mji wa Belgorod. Mji wa Belgorod ni moja ya jimbo ambalo lipo karibu sana kutoka upande wa Ukraine. Lipo karibu sana, lipo umbali wa kilomita 80 tu kutoka jimbo la Kharkiv. Itakumbukwa Kharkiv anashare mpaka Mkubwa sana na Urusi, kama mpaka wa kilomita 1000 hivi wanashare huo mpaka. Sasa kuna jimbo linaloitwa Belgorod, ni jimbo ambalo Zelensky amekuwa akijipigia kwa kipindi kirefu sana. Sasa hivi kati hapo juzi juzi tu hapa tumeshuhudia wazi ya kwamba Zelensky aituma baadhi ya viongozi kwenda kushambulia mji huo na kuteka vijiji visivyopungua 4, lakini mpaka sasa hivi hali ya utulivu imetulia. Na Zelensky yeye hajachoka, kwa sababu anayechoka anayetaka achoki, hata akichoka basi atataka tena. Ameendelea kujipanga upya na bado vita vinaendelea, japo Bakhmut tayari iko mikononi mwa vijana wa Wagner ambao wataondoka tarehe 1 mwezi wa 6 rasmi. Basi ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe na wengine wote ambao mnafuatilia, tuishie tu hapo, tusubiri chambuzi zingine mbalimbali zinazokuja.